Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم
idha ightasala min aljanabati
إذا اغتسل من الجنابة
yabda'u fayaghsilu yadayhi
يبدأ فيغسل يديه،
thumma yufrighu yaminahu ala shimalihi
ثم يفرغ يمينه على شماله
fayaghsilu farjahu
فيغسل فرجه،
thumma yatawadda
ثم يتوضأ،
thumma ya'khudhu al-ma'a fayudkhilu asabi'ahu fi usuli ash-sha'ri
ثم يأخذ الماء فيدخل أصابعه في أصول الشعر،
thumma hafana ala ra'sihi thalatha hafanat
ثم حفظ على رأسه ثلاث حفنات،
thumma afada ala sa'iri jasadihi
ثم أفاض على سائر جسده،
thumma ghasala rijlaihi.
ثم غسل رجليه.
Muttafaqun alayhi
متفق عليه،
wal lafdhu limuslimin
واللفظ لمسلم،
ولهما في حديث ميمونة رضي الله عنها
ولهما في حديث ميمونة رضي الله عنها.
ثم أفرغ على فرجه
ثم أفرغ على فرجه
وغسله بشماله
وغسله
وغسله بشماله
وغسله بشماله،
ثم ضرب بها الأرض.
ثم ضرب بها الأرض.
وفي رواية فمسحها بالتراب. وفي آخره ثم أتيته بالمنديل فرده. وفيه وجعل ينفض الماء بيده. Imepokewa kutoka kwa mama Aisha, Allah muiradhi, qalat, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, idha iktasala min aljanaba, anapooga janaba, yabda uanza, fayaghsilu yadaihi, kwa kuosha mikono yake, kuanza kabisa kuosha mikono yake. Thumma yufrighu yaminahu ala shimalihi, kisha upitisha maji kwa mkono wake wa kulia juu ya mkono wake wa kushoto. Maana yake mkono wake wa kushoto unakuwa uko sehemu za siri. Kwa hiyo anachota maji, yufrighu alma, yufrighu biyaminihi ala shimalihi, utia maji kwa mkono wake wa kulia juu ya mkono wake wa kushoto. Fayaghsilu farjahu, vile akitia maji kwenye juu ya mkono wa kushoto huku akiosha tupu yake. Tumeelewana? Anachota maji kwa mkono wake wa kulia, yufrighu biyaminihi ala shimali, uchota maji kwa mkono wake wa kulia akimimina juu ya mkono wa kushoto. Fayaghsilu farjahu, huku akiosha nini? Tupu zake. Thumma yatawadha, kisha baada ya hapo utia udhu. Thumma ya'khudhu almaa, kisha uchukua maji. Fayudkhilu asabi'ahu fi usuli sha'ri, na uingiza vidole vyake katika vishina vya nywele. Maana yake kama nywele ni nyingi, vidole vyake aviingiza chini kabisa kwenye vishina vya nywele, alafu huku anamwagia maji, huku nywele vidole anafanya takhlil. Thumma hafana ala ra'sihi thalatha hafanati, kisha ujimwagia kichwa chake mimwagio mitatu, ujimwagia maji mara tatu kwenye kichwa chake. Thumma afadha ala sairi jasadihi, kisha ueneza maji kwenye mwili wake wote. Baada ya kumaliza kichwa mara tatu, upeleka kwenye ueneza maji kwenye mwili wake wote. Thumma ghasala rijlaihi, kisha uosha miguu yake miwili. Muttafaqun alayhi, hadithi amepokea Bukhari na Muslim.
Wallafdhu limuslimin, lafdhi hii ni ya Imamu Muslim. Wala huma, na wana wawili hao Bukhari na Muslim, fi hadithi Maimunata radhiyallahu anha, katika hadithi ya Maimuna Allah muiradhi, wana lafdhi nyingine waliotoa, anasema thumma afragha ala farjihi, kisha umwagiwa maji juu ya tupu yake, wa ghasalahu bishimalihi, na uiosha hiyo tupu kwa mkono wake wa kushoto. Thumma afragha ala farjihi, kisha umwagia maji kwenye utupu wake, wa ghasalahu bishimalihi, alafu uosha tupu hiyo kwa mkono wake wa kushoto. Thumma dharaba biha al-ardha, kisha uusugua mkono wake chini ya ardhi. Baada ya kuosha vizuri anasugua chini ya ardhi. Umeelewana eh? Sasa hivi tuna sabuni sisi. Nafikiri hatufanyi hivyo kwa sababu sasa hivi mashaallah. Kisha anasugua mkono wake chini ya ardhi. Wa fi riwaya, katika riwaya nyingine, famasahaha biturabi, upangusa mkono wake kwa udongo, baada ya kustanji ile apangusa kwa udongo. Wa fi akhirihi, na mwisho wake hadithi hiyo anasema thumma ataituhu bilmindil, kisha mimi nikamletea mtume kitambaa, faraddahu, akakirudisha, akukichukua, maana yake akukubali. Wafihi, na ndani ya hadithi hiyo akasema wajaala yanfudhu almaa biyadihi, akawa mtume anajikungutisha maji kwa mikono yake. Alikataa kile kitambaa kama taulo hivi kujikaushia kaushia, akakirudisha, ikawa yeye anajikunguta maji kwa mikono yake. Imeleweka hadithi au turudie? Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam, idha ightasala min aljanaba, anapooga janaba, yabda'u, uanza, fayaghsilu yadaihi, kwa kuosha mikono yake. Kabla ya chochote alikuwa anaanza kuosha mikono kabla ya kuoga. Thumma yufrighu biyaminihi ala shimalihi, kisha umimina maji kwa mkono wake wa kulia juu ya mkono wa kushoto. Fayaghsilu farjahu, na kuosha tupu yake. Thumma yatawadha, kisha utia udhu. Thumma yakhudhu alma, kisha uchukua maji. Fayudkhilu asabi'ahu, na uingiza vidole vyake, fi usuli sha'ri, chini ya nywele, chini kabisa ya nywele uingiza vidole vyake. Thumma hafana ala ra'sihi thalatha hafanat, kisha umwagia kichwa chake mara tatu. Thumma afadha ala sairi jasadihi, kisha ueneza kumwaga maji katika mwili wake wote. Thumma ghasala rijlaihi, kisha uosha miguu yake. Muttafaqun alayhi, amepokea Bukhari na Muslim hadithi hii. Wal lafdhu li Muslim, na lafdhi hii ni ya Imam Muslim. Wala huma, na katika lafdhi zao hao wawili nyingine, fi hadithi Maimuna radhiyallahu anha, katika hadithi ya Maimuna ambaye ni mke wa mtume huyu, Allah muiradhi, anasema thumma afragha ala farjihi, kisha akatia maji katika tupu yake, akabubujiza maji katika tupu yake. Wa ghasalahu bishimalihi, akaiosha kwa mkono wake wa kushoto. Thumma dharaba biha al-ardha, kisha akausugua mkono huo ardhini. Wa fi riwaya, katika riwaya nyingine, famasahaha, akaupangusa mkono huo biturabi, kwa udongo, maana yake ni hiyo hiyo ardhini. Wa fi akhiri, na mwisho wake hadithi hii, thumma ataituhu bilmindili, kisha nikamletea kitambaa ajipangusie. Faraddahu, akakirejesha, maana yake akukichukua. Wafihi, na ndani ya hadithi hiyo, wajala yanfudhu almaa biyadihi, akawa yeye anajikungutisha maji kwa mikono yake, si kile kitambaa. Maana yake kama ambavyo tutaona kwamba ni jambo la karaha mtu kutia udhu au nini Kuoga janaba alafu akajipangusa hivyo. Wallahu aalam. Baadhi ya ulama wamezungumzia hilo hasa kwenye udhu. Hadithu Aisha rawahu Sheikhani, hadithi hii ya Aisha wamepokea Bukhari na Muslim. Wa fi baadhi turqihi, na katika baadhi ya njia zake ilipokelewa, indahuma, kwa wawili hao imekuja thumma yatawadha wudhuahu lisala, kisha utia udhu kama udhu wake wa anapotaka kuswali, pale anapooga janaba. Tumesema kwanza anafanya nini? Kwanza anaosha
Kwanza anaosha
vitanga vya mikono, alafu anaosha
alafu mkono wa kulia anatia mkono wa kushoto ndio
abubujiza maji kwa naam, alafu baada ya hapo
baada ya hapo
anatia udhu.
anatia.
Ndio hii iliyokuja kwenye njia nyingine, thumma yatawadha wudhuahu lisala, kisha utia udhu kama udhu ule wanaotaka kuswali. Maana yake isitofautishwe kwamba kuna udhu wa kuoga janaba na udhu wa kuswali, au udhu ndio ule ule. Wa fi hadhihi riwaya, na katika riwaya hii mapokezi haya, thumma yukhallilu biyadaihi sha'rahu, kisha usugua kwa vidole vyake na mikono yake usugua nywele zake zile, hatta idha dhanna, mpaka atakapodhani na kupata yakini, annahu qad arwa basharatahu, kwamba ugozi wake chini ya nywele umepata maji, afadha alayhi alma thalatha marrati, basi ndipo atapotia maji mara tatu kwenye kichwa. Akishapata jua kwamba maji yamefika chini, basi ujimwagia maji mara tatu. Tumeelewana eh? Wala hakuna tofauti ya mgongano wa hadithi hii kati ya hadithi ya Aisha radhiallahu anha na hadithi ya nani? Ya Maimuna. Hakuna mgongano wowote kama wanavyosema ulama ambao wameelezea jambo hili. Wanasema wala muaradha baina qawli Aisha yatawadha wudhu'a lisalat wa baina ma ruwiya an Maimuna, na kile ambacho kimepokewa kutoka kwa Maimuna min taakhiri khasli rijlaini, katika kuchelewesha kuosha miguu miwili. Hakuna mgongano wote. Ma yufiduhu alhadith, jambo ambalo linafidishwa na hadithi hii. Awalan, jambo la kwanza katika faida, annahu yabda'u fil ghasli bi ghasli liyadaini, kwamba anaanza yeye katika kuoga josho kwa kuosha mikono miwili, kabla idkhalihima fil inai, kabla ya kuingiza mikono hiyo katika chombo, marataini au thalathan, ataosha mara mbili au mara tatu. Wale ambao watatumia kuoga kwa mikono Kwanza anaosha mikono yake mara mbili au mara tatu. Thaniyan, faida ya pili, thumma yaghsilu farjahu, kisha ataosha tupu yake mtu baada ya kuosha viganja vyake. Thalithan, jambo la tatu, thumma yamsahu yadahu biturab, kisha atapangusa mikono yake kwa udongo. Lakini sasa hivi tuna sabuni, maana yake mtu atatumia sabuni. Sabuni inaondoa bakteria, inaondoa nini ile. Lakini udongo au mchanga ndio ilikuwa matumizi ya mwanzo. Hata katika najisi ya mbwa tumesoma huko nyuma, idha walagha alkalbu ala inai ahadikum falyaghsilhu sab'a marrati ihdahunna biturab, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Tumezungumzia mwanzo katika babu najasat, babu izalati najasat, tumezungumzia kuondosha najisi ya mbwa kwamba utasugua na mchanga. Wanazuoni wamezungumzia sana mchanga, wakazungumzia kwamba mchanga unaondoa wale bakteria ambao hawaondoki kwa kusugua wala kwa maji, lakini kupitia mchanga wanaondoka. Na vile vile bakteria ambao wanatoka kwenye kinyesi cha mwanadamu nao pia kwa mchanga vile vile wanakufa. Ni maajabu ya Allah tabaraka wa taala, haya ameaika.
Lakini ulimwengu umefika mbali sasa hivi tuna sabuni. Rabian, jambo la nne au faida ya nne, thumma yatawadha wudhu'ahu lisalati ghaira rijlaihi, kisha atatia udhu mwenye kuoga janaba kama udhu wake wa kuswali bila ya kuosha miguu miwili kwanza, kupitia hadithi hii iliyopita. Tatia udhu alafu ataendelea kuoga mpaka mwisho ndo atamaliza miguu yake miwili, kama ilivyokuja hadithi ya nani? Ya Aisha au ya Maimuna. Ya Aisha tumezungumzia kwamba kisha akaosha miguu yake. Naam. Naam. Hadithi ya Aisha imekuja kwamba kuosha miguu ni baada ya mwisho kabisa kumalizia. Tumeelewana eh? Na ndio hizi faida ambazo zimetolewa hapa. Atatia udhu wake wa swala bila ya kuosha miguu. Khamisan, faida ya tano, thumma yukhallil sha'ra ra'sihi bilma, kisha atasugua nywele za kichwa chake kwa maji, hatta yadhunna annahu qad arwa bashratahu, mpaka atakapopata hakika kwamba nywele zake zimelowana maji vizuri. Sadisan, faida ya sita, yahthu ala ra'si thalatha hafanati, atajimwagia maji kichwani mwake mara tatu. Sabian, faida ya saba, thumma yufidhu almaa ala sairi jasadihi, ataeneza maji mwilini mwake umote. Thaminan, ya nane, thumma yaghsilu rijlaihi, kisha ataosha miguu yake miwili. Tasian, ya tisa, wa annahu yustahabbu tarka tanshifi bilmindil, ni sunna kutojikausha kwa taulo au kwa tambaa, ni sunna. Ashiran, ya kumi, wa anna naqdha almaa bilyad ba'da alwudhu au alghusl mubahun yastawi fi'luhu wa tarkuhu, kujikunguta maji kwa mikono baada ya udhu au kuoga josho ni jambo la mubah. Yastawi fi'luhu wa tarkuhu, kulifanya na kutolifanya ni jambo la sawa. Baada ya kutia udhu ukajikunguta, au baada ya kuoga josho ukajikunguta, hili ni jambo la mubah. Ukitaka utafanya, ulaumiwi; usipotaka utaacha, ukaripiwi. Ni jambo la mubah. Hadi ashara, faida ya 11, anna man fa'ala hadha, hakika kwa mwenye kufanya haya yaliyopita, faqad ightasala ala akmali wajhin, itakuwa ameoga yeye katika njia ambayo ni sahihi na kamilifu zaidi. Ukaoga hivi kama Mtume alivyokuwa akioga, wewe josho lako litakuwa kamilifu na itakuwa umefuata sunna hasa ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.